Once again tunakutana kwenye mwendelezo wa Introduction of Computer, how to use it. Naitwa Lunyamadizo Mliuka, a boy from Njombe place to be. Kwa muda na nguvu niite Dizo Click. Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia napatikana kwa jina hilo, ambapo tunazidi kuangalia hatua kwa hatua namna ya kutumia kompyuta, vifaa ambavyo vinakuwa vinatumika, zile basic parts of computer, kama ambavyo tumezungumza kuhusiana na keyboard uses zake, na kama ambavyo tukazungumza pia kuhusiana na mouse, tukazungumza pia kuhusiana na types of computer, advantage na disadvantage zake. Ni vitu ambavyo tumezungumza. Sasa tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye kompyuta. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo tutaendelea kujifunza ni how to use mouse. Wengi huwa wanapenda kuita kipanya. Tunazungumzia mouse, kipanya, na tutakwenda kujua aina ya mouse ambazo zipo na namna gani utaweza kuiconnect moja kwa moja kwenye kompyuta yako ambayo unaitumia, kama ni desktop, labda tunazungumzia personal computer, au ni aina ipi ya kompyuta ambayo unakuwa unaitumia wewe. Tutajifunza namna ya kuweza kutumia, na tuna types mbalimbali ambazo zipo za mouse, na tutajifunza kwamba what is a mouse, mouse ni nini? So unazungumzia mdomo? Hapana, tunazungumzia mouse kama mouse, ambapo kuna types tofauti tofauti za mouse, ikiwa ni pamoja na ile ambayo inatumia waya moja kwa moja kama hii, ambayo hii utaiconnect kwenye kompyuta yako ili uweze kuanza kuitumia, na pia kuna wireless ambayo hii nayo pia unaifanyia connection kwenye PC yako pia ili uweze kuitumia wireless computer, wireless mouse. Na wireless mouse zipo za aina tofauti tofauti, ambayo hii inakuruhusu wewe kuweza kuitumia mpaka utakapoweza kuconnect kwenye PC yako, ambapo hii haitakuwa ina waya kama huu au haitakuwa kama hii hapa ambayo ni ina waya. Unaona, unaifungua unaangalia, hii ina waya ambao huu waya una kebo yake ambayo unaunganisha moja kwa moja kwenye PC. Hii ndio waya mouse. Lakini kuna hii hapa ambayo ni wireless. Hii hapa moja kwa moja ukiifungua kwenye box lako, umetoka kuichukua labda ni kwa Dizo Accessory au umetoka kuletewa ni zawadi, au moja kwa moja iko kwenye kompyuta yako. Unaona, ukifungua kwenye boxi, ukiitoa hapa moja kwa moja inakuwa haina waya, lakini kuna sehemu ambayo utaweka betri ili uweze kuitumia hii wireless, na itaconnect moja kwa moja kwenye kompyuta yako, ambapo zile sehemu zake ni muhimu ambazo tunakuwa tunajifunza ni left click and right click, alafu kuna ile moja button ya center ambao mara nyingi inakuwa haina matumizi mengi, unaweza ukasema ni useless, lakini ni muhimu pia kuweza kuitambua kwenye wireless yako. Hii ni wireless mouse. Unajua upo mbali kidogo, unaweza ukawa unaendelea kuconnect ukaitumia na ukajua namna gani unaweza ukaifanyia kazi. Matumizi yake ni yale yale kama ambavyo itakuwa kwenye cable hii hapa, mouse hii. So tofauti ni kwamba hii hapa haina waya ambao utaunganisha moja kwa moja, alafu hii ina waya, lakini zote zinaitwa mouse. Umenipata vilivyo ndugu yangu? So tutakwenda kuangalia uses zake na how to connect with your computer today. Hili ndo somo la siku hii ya leo. Karibu sana. Tunaendelea na baada ya kuifungua moja kwa moja tunakwenda place ambayo tunakwenda kuiweka kwenye kompyuta. Baada ya kuifungua mouse yetu ya waya ambayo ni hii hapa kutoka kwenye boksi. Tunachukua ule waya alafu tunakuja kwenye kompyuta ambayo tutaitumia. Tunaangalia kama ipo on. Ikiwa ipo on, maana yake itatupa ruhusa ya kuendelea kuitumia mouse. Tutachukua cable ya mouse ile alafu tunaangalia kwenye zile port za kwenye kompyuta ili kuunganisha moja kwa moja. Kisha pata sehemu hiyo tunaiconnect moja kwa moja ili tuanze kuitumia sasa mouse yetu. Baada ya kuconnect na kompyuta, itatupa alert au itatupa taarifa kwamba hii imekuwa connected hapa. Ndio maana unaona pana alarm hapa inawaka hapa hizi kwenye hizi button za mouse. Sasa how to use a mouse in your computer, kwenye kompyuta yetu, kama ambavyo tumejua kwamba mouse yenyewe inakuwa inatumika kwenye kuput au inakuwa inatumika kutoa command kwa ajili ya kompyuta yako ili uweze kufanya kazi ambayo unahitaji kuifanya. Sasa kama unataka kuicommand mouse yako, unaona kwamba ina zile sehemu tatu ambazo zipo. Kuna left click and right click. Sehemu ya kushoto na ile ya kulia, alafu pana hii hapa button ambapo unaona hapa, hii hapa ni center button ya center ambayo hapo awali tulizungumza kwamba ni mara chache sana imekuwa ikitumika, lakini hii hapa ni maalum kwa ajili ya kuscroll. Unaweza ukawa una scroll kazi yako unaipandisha au unataka kuishusha namna hii. Kwa hiyo ukiwa una scroll unatumia ile center, unaona kwamba hapa kazi inapanda na inashuka pia. Kwa hapo unakuwa unaendelea kuitumia mouse yako vilivyo. Kwa hiyo mouse yetu ina function vizuri. Hii ni mouse ya kuconnect moja kwa moja kwenye kompyuta na sio wireless. Sasa kwenye upande wa right click, right click ndo hii mara nyingi inakuwa inatumika labda kama utakuwa unahitaji ku highlight kazi yako, kuweka kivuli kwenye kazi yako ili uweze kuitumia. Unakuja hapa moja kwa moja kwenye right click, una click mara moja na hii una click mara moja kwenye kazi yako ambayo unakuwa unaitumia hapa, una click tayari hapo tume left click, so right, hii ni left click, imekuwa imeji highlight hapo. Na right click, uki right click kama kuna kitu sasa unataka kukipata au unataka kuifungua menu ya kwenye kompyuta yako, labda kama ni kutaka kukopi au labda unahitaji kuikati kazi yako baada ya kui highlight. Kwa ku highlight utai left click kama unataka ku highlight, na ukitaka kui highlight yote kazi yako una left click mara mbili ile kazi ambayo unataka kuifanya, kisha una right click, inakuja hii option cut, copy au paste option. Then utachagua kama ulikuwa unataka kuicopy, utai left click, kazi yako inakuwa tayari ushaicopy. Una scroll kwa kutumia ile center ya katikati, una scroll ili uweze kuchagua place ambayo unaitaka kucopy. Na kama unataka sehemu ili uweze kucopy hapo, una click enter mara moja ili uweze kucopy kazi yako. Halafu kisha unakuja hapa una right click sasa. Ukisha right click inakuja kukupa option, unachagua paste option. Uki left click hii hapo, ukiruhusu kui left click kazi itakuja, usipo left click haitakuja kazi. Kwa hiyo hapa kwa kuwa tunataka kucopy, tuta click left click mara moja, kazi yetu inakuwa hii hapa, umesha click tayari. Baada ya kumaliza hivyo, kuna kitu kinaitwa double click. Double click maana yake una button ambayo unaitumia kama ni left click au right click, una double click. Double click yenyewe hii unakuwa una double ni mara mbili, una double mara mbili Ukishaidouble mara mbili kuna changes utaziona kwenye kazi yako, inaitwa highlight. Kazi yoyote ambayo utakuwa unahitaji kuifanyia kazi kwa wakati huo ni lazima ui highlight. Kui highlight ni kuiwekea kivuli. Ukishaiwekea kivuli ndipo hapo utaweza kufanya chaguo lolote utakalotaka, kama ni kubold, kama utataka kuifanyia italic, kama utataka kuifanyia underline, na hivi vitu vyote utakuwa unatumia left click. Na mara nyingi kwenye kazi nyingi ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye uandishi, left click imekuwa ikitumika mara nyingi sana. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa batani ambazo zinatumika mara nyingi sana. Kwa hiyo ukisikia left click ile ya upande wako wa kushoto na right click ni ya upande wako wa kulia. Center ndo hii hapa ambayo utakuwa unaitumia kwenye kuscroll kazi zako wewe. Ukikliki right click, hii inakupa option ya menu ambazo unakuwa unahitaji kuzifanya kama hivi ambavyo tunaona hapa. Uki right click sehemu yoyote ile, uki right click inakuja nakupa option hapa, unataka ku paste option au unataka ku copy, unataka paragraph, unataka hyperlink, new comment. Lakini ukiona hii hapa kwenye hii hapa imekuja imekupa paste option, manake hii yenye wino mzito, manake hii ndo option ambayo unaweza ukaifanya kwa wakati huo, na kama haujafanya chaguo lolote haitaweza kukupa huo wino mzito. Kwa leo hizi ndo uses of how to use mouse tumeweza kujifunza hapa. Hapo tumeona main button ni called left and right button. Kuna click, kuna double click na kuna drag ambayo hii ni ya kuvuta yale mafaili ambayo unahitaji kuyafanya wakati huo. So kwa leo tunaweza tukaishia hapa. Wakati mwingine tena tutaendelea kujifunza how to use a computer. Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. Maoni yako na ushauri wako tunaofanyia kazi tukiendelea kujifunza zaidi na zaidi.